Wewe ni wa thamani sana. Hebu thamani yako pia kipatie chombo hiki cha habari kwa kusubscribe na kuweka on notification. Tubaki pamoja. Asante. Ndege ya kivita ya jeshi la Urusi mnamo tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka 2023 ilikuwa ikifanya harakati zake za kijeshi katika Bahari Nyeusi, huku sasa kukiwepo na droni ya taifa la Marekani ambayo ni ya kijeshi ikiwa inaruka juu ya Bahari Nyeusi. Droni hii ilijikuta katika hali ambayo ni mbaya sana ya kugongwa na ndege ya kijeshi ya jeshi la Urusi na kusambaratika na kuharibika kabisa. Katika hali hiyo, ndege ya kivita ya Russia ilisemekana ya kwamba ilikuwa haijafata sheria na taratibu za kimataifa za kuweza kuendesha ndege ambayo ilikuwa inapita katika maeneo ya Bahari Nyeusi, na ikisemekana ya kwamba ilikuwa ikiendeshwa kwa njia ambayo haikuwa ya kitaalam kama jinsi ambavyo ilitakiwa. Chanzo ni chombo cha habari cha Al Jazeera, Air Force News, BBC pamoja na Crux. Naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.